Watu wenye ulemavu mkoani Mtwara wamehaswa kujiandaa kikamilifu na kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, hasa katika kuelekea uchaguzi mdogo wa mwaka huu 2024. Akizungumza katika kikao cha kufunga mwaka 2023 kilichowakutanisha walemavu mbalimbali halmashauri ya wilaya ya Mtwara, makamu mwenyekiti wa shirika lisilo la kiserikali la Melod, Swala Saidi Swala, amesema watu wenye ulemavu wana haki ya kuchagua na kuchaguliwa kama watu wengine. Faida Online TV imekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu ni Habiba Mpembita. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania.
Naitwa Swala Saidi Swala, ni makamu mwenyekiti wa shirika hili la Merod, shirika ambalo linasaidia watu wenye ulemavu kwa kuangalia mahitaji muhimu ambayo wanahitaji, kwa si tu mahitaji ya labda vitendea kazi, lakini pia kuwajengea uwezo wa kujifahamu, kujitambua na kadhalika. Kuelekea mwaka 2024 kwamba kama tunavyofahamu kuna mapungufu kwa kiasi kikubwa sana ya ushiriki wa watu wenye ulemavu katika kufanya maamuzi katika ngazi mbalimbali. Sasa mwaka 2024 tunafahamu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni ngazi mojawapo ambayo tumetoa msisitizo kwamba watu hawa, watu wenye ulemavu wanatakiwa kujitokeza, washiriki kikamilifu, kwanza kuchagua viongozi ambao wanajua kwamba hawa ni viongozi makini, wanaweza wakasimamia shughuli za maendeleo katika maeneo ambayo wanaishi. Lakini pia na wao wenyewe kama waweze kujiamini na kujitokeza kugombea uongozi katika nafasi mbalimbali za uongozi katika serikali za mitaa. Kwa hiyo tunahimizana hivyo. Tunachotaka kuona ni kwamba watu wenye ulemavu wanajitokeza vya kutosha na wanashiriki kikamilifu. Tunataka kuona sasa viongozi baadhi yao wakiwa ni wenye viti wa mitaa pamoja na kamati mbalimbali ambazo zitakuwa zinasimamia shughuli za maendeleo katika maeneo yao. Jambo lingine ambalo tumetoa msisitizo na kama ni salamu za mwaka mpya kwao, ni kushiriki pia katika mchakato huu ambao serikali imeuanzisha katika uandaaji au ukusanyaji maoni kutoka kwa jamii katika maandalizi katika kuandaa dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050. Serikali imeshatangaza rasmi kuanza kwa huo mchakato na itafika mahala sasa makundi mbalimbali yatatakiwa sasa kutoa maoni yao, nini wao wanaona kinapaswa kuwekewa uzito au kuingizwa kwenye dira yetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika hilo ndugu Francis Chiwango ameeleza dhamira ya kikao hicho kuwa ni kuwakutanisha walemavu kujadili changamoto zao ikiwemo kutokubalika na jamii hasa katika suala la kugombea nafasi za uongozi.
Changamoto ya pili, kukubali sisi wenyewe kusema tunaweza kufanya hiyo kazi au tunaweza kugombea. Hizi ndio changamoto ambazo zinatukabili, na zingine kutengwa na jamii. Mtu mwenye ulemavu akigombea, yani anaonekana kama mtu asiyefaa, asiyeweza kufanya yale majukumu ambayo anayeyaomba katika jamii. Jamii inawakataa na wao wenyewe kwa sababu ya ile hofu na uoga wanaamua tu kuacha kutokwenda kugombea au kuchukua hizo fomu kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali. Lakini tukiwapa semina au maelezo mbalimbali kwenye washa nini, naamini watahamasika, wataingia, wataenda kugombea kama watu wengine.
Nao baadhi ya walemavu walioshiriki kikao hicho wameeleza sababu zinazowakwamisha kugombea nafasi mbalimbali na kuiomba jamii kutowanyima fursa hiyo, kwani wana haki kama watu wengine.
Kwa majina mimi naitwa Nasra Amani Amani, ni mkazi wa Tandika. Hiyo elimu bado hatuna nayo, na ndio inapelekea hata kwenye jamii elimu pia ya kuja kuamini kwamba mtu mwenye ulemavu ni mtu kama mwingine tu, kwamba anaweza kafanya shughuli zake aidha za kiongozi ama jamii kawaida na akafanikisha jambo lake, inakuwa ngumu kutuamini. Kwa hiyo kikubwa ni elimu, lakini na jamii pia haituamini kama sisi tunaweza tukashiriki kwenye kuwania au kugombea ama kuchagua watu wenye ulemavu. Kwa hiyo kifupi ndio hivyo, na sisi wenyewe tuache kujikatia tamaa.
Lakini na jamii pia isitukatie tamaa, waamini kama sisi tunaweza, kama sisi wengine ambavyo tunajiamini kwamba sisi tunaweza.
Naitwa Abedi Yusuf Lukanga, ni mkazi wa India Quarters. Shughuli zangu ni mjasiriamali. Mimi mwenyewe binafsi niliingia kwenye mapambano ya kuomba fomu ya kuombea kuchukua nafasi ya wenyekiti wa serikali ya mtaa 2014. Kwenye kura za maoni nilipata, kwa hiyo nikawa mgombea mzuri, wananchi walinikubali. Lakini ikatokea kitu kimoja ambacho kwamba kinachotufanya watu wenye ulemavu tuweze kukata tamaa. Jamii inetuzunguka hawana imani na sisi. Sababu mimi niliambiwa mambo mazito sana, waliambia huyo nampa, mkimpa huyo kwanza mlemavu, lakini hawakujua kwamba mimi nina lengo gani. Sasa kwa sababu waliniona kwamba mimi ni mtu ambaye siwezi kuwaongoza wao.
Kwa jina naitwa Amani Danford Kazumari, ni mkazi wa Chikongola, mtaa wa Sabasaba. Kuto kujitokeza katika kugombea vyeo mbalimbali vya serikali vya kuongoza serikali ya Tanzania kama vile udiwani, ubunge na vyeo vingine ambavyo vinajitokeza kwa ajili ya kuchaguliwa. Nadhani elimu inawafanya wao waoga kujitokeza. Halafu pia na uwezo, wanakuja na usafiri, sio na baskeli. Sasa mlemavu akiangalia vile vitu, mimi nitaweza.
Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania.